Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wapenzi wa Mungu, watoto wa Mungu, tunakaribia tena katika kusoma neno na wakaribisha ili tusikilize neno. Tuone neno la leo linatuambiaje, kwa sababu siku zote tumesema tutakuwa tunajifunza neno kidogo kidogo, mwisho tutazoea tu kwa sababu Mungu ndiye anavyotaka tusome neno lake, tumwabudu na tusali. Sasa ile la neno na mimi kidogo nakuwa nalisoma soma ili watakaopita kwenye channel hii basi waweze kujifunza kitu chochote. Leo ndugu zangu, nataka kuwaambia kitu hichi ambacho watu tumejisahau sana. Vijana wengi, wababa wengi, wakaka wengi tumekuwa sasa hivi na dhambi kubwa sana ambayo sisi wenyewe tunaiona ya kawaida, dhambi ya kutamani. Sasa hivi tumekuwa vijana tunatamani sana, mwanamke asipite tushatamani, hasa akiwa na nyashi, ukimuona tu yaani ushatamani, wakati tunaambiwa kabisa usitamani mali ya mtu mwingine, usitamani mke wa mtu, yaani vitu kama hivyo. Sasa kwa nini tumekumbwa na kutamani sana? Yaani shetani ametudanganya kwamba unatamani sio kuzini. Kwa nini tunadanganyika kwa masuala haya madogo madogo? Inatakiwa usitamani kabisa. Waislamu wenzetu wanasema usikurubie, yaani usisogelee kabisa ni. Umeona? Sasa kwa kusema haya, hebu tusome maandiko kwamba yanatuambiaje kwanza. Kwanza tunataka tusome maandiko tuone yanatuambiaje ili tuepukane na hii dhambi ya kutamani. Si dhambi nzuri, ni dhambi ile ile. Usizani aliyezini na wewe uliotamani wote mmezini. Yule aliyotamani na wewe uliochukua kitu cha mtu wote ni wale wale. Kwa hiyo tujaribu kuepuka sana hii dhambi. Wewe unafanya, mimi ninafanya, kwa sababu wote ni binadamu. Kwa hiyo binadamu tumeumbiwa tamaa. Kwa hiyo tamaa bado ipo katika mioyo yetu. Inatakiwa tuombe Mungu sana ili tuweze kuishinda tamaa. Okay, tusome maandiko tuone yanatuambiaje maandiko. Kwanza tuweze kusoma Kutoka 20 mstari wake wa 17 tuone unatuambiaje. Amen. Kutoka 20 mstari wake wa 17. Twende tukasome kwa jina la Yesu. Kutoka 20 mstari wake wa 17. Kutoka 20 mstari wake wa 17, tuangalie unatuambiaje. Huu hapa nimefika. Anatuambia usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Umeona? Yaani ili andiko tumeambiwa tusitamani kitu chochote ya jirani yako, usitamani. Ni dhambi. Ni dhambi. Haya, tukisoma hiyo labda tuseme ya hiyo kwa sababu Kutoka ni Torati na nini, tuangalie Yesu mwenyewe alituambiaje. Mathayo 5 mstari wake wa 17 ile mpaka 18, tusome tuangalie. Mathayo 5 mstari wake wa 17 mpaka 18. Acha tuone. Anasema, msizani ya kuwa nalikuja kulitangua Torati na au manabii. La, sikuja kufungua bali sikuja kutengua bali kuitimiliza. Amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yadi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Kwa hiyo Yesu hapa anakwambia sikuja kuitengua Torati, kutoa hata nukta moja wala aya moja, mpaka hii dunia inakwisha na yatimie. Kwa hiyo usione ile kutamani ukasema kwamba dhambi sio dhambi, Yesu kajafanya, hakuja kuitengua, kaja kuitimiliza. Amen. Aya, tuangalie Mathayo hiyo, Mathayo 5 mstari wake wa 27 mpaka 28, tuone inasemaje. Mmesikia kwamba imenenwa uzinzi, Lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Yaani dhambi ya kutamani, ukimtamani tu mke wa mtu, ukimtamani msichana yoyote, basi ujue ushazini naye moyoni mwako. Umeona hii dhambi ilivyokuwa kubwa hii? Dhambi ngumu, inatakiwa kuikwepa kweli kweli. Bila kuokoka, rafiki yangu, hii dhambi hatuwezi kuiepuka, kwa sababu ukiokoka utaacha mambo mengi, utaacha kutamani, utaacha kufanya hivi, yaani dhambi nyingi utaziepuka, lakini bila hivyo hizi dhambi tunazo na zitatupeleka motoni. Amen. Tuangalie andiko lingine, Ayubu anasemaje? Ayubu nampata wapi? Ayubu huyu hapa. Ayubu mstari wake wa 31, Ayubu 31 mstari wake wa kwanza. Ayubu 31 mstari wake wa kwanza anasemaje? Ayubu 31 mstari wake wa kwanza anasema, nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Ushafanya agano na macho yako, unawezaje kumwangalia msichana? Ndugu yangu, ninaomba jaribu kujizuia. Tazama, lakini usitamani. Na utawezaje kutazama bila kutamani? Ndugu yangu, hapa ni pagumu sana, ni pagumu, watu wa Mungu, ni pagumu. Inatakiwa uwe na moyo wa ujasiri, kama kuokoka uokoke kweli, ili uweze kuepukana na hii dhambi. Hii dhambi kuikwepa ni ngumu, ukiwa sasa kijana ndio maji ya moto, eh? Kila kitu unakiona wewe baadaye na nini. Ni dhambi ngumu sana. Tunaikwepaje ndugu yangu? Anza kuomba sasa, hatujachelewa. Tumuombe huyu Mungu atuokoe, atuokoe na hii dhambi, atuokoe na dhambi zote. Tusijidanganye kusema kwamba hizi dhambi Yesu alikuja kuzisawazisha. Hapana, amesema hakuja kuitengua Torati wala kufuta hata nukta moja. Torati itabaki vile vile mpaka nchi na mbingu zinaondoka. Tufanye nini ili tujizuie? Ni njia moja tu, kuokoka, kumwomba Mungu akuzuie, akuepushe kabisa kuachana na dhambi. Yaani ni maombi tu, kumwomba Mungu kila siku aweze kukuepusha na hizi dhambi. Hii dhambi haikwepeki, lakini anaweza kukuepesha ni Mungu peke yake. Umuombe kwa ile iliyo kweli ya kutoka moyoni mwako, muombe kweli ya kukusudia, muombe kweli ya kumtumainia. Mungu atakusikia, huyu mtumishi wangu anaomba kweli, anataka kuiepuka hii dhambi, ila kwa moyo wa kibinadamu, kwa akili ya kibinadamu hawezi. Ndio maana anaomba msaada wangu. Na ukiomba msaada wa Mungu, Mungu anakuepusha, Mungu anakuokoa, kwa sababu hakuna njia ila ni yeye. Sasa umemwomba njia, kwa nini asikuepushe? Umemwomba njia, kwa nini asikuokoe? Ndugu kijana mwenzangu, hatujachelewa, ila tusingoje kesho. Leo ndio ya ukweli kuliko ya kesho, kwa sababu hatujui siku wala saa. Ukisema ungoje kesho, ndio hiyo usiku unaondoka, kesho umeshaichelewa. Tuamue sasa, tuamue kuacha dhambi sasa, tuamue kutokutamani sasa, tuamue kuokoka sasa, tuamue kufanya jambo sasa, ili tuione kesho nzuri. Lakini kama unangoja kuamua kesho, tutajikuta tumechelewa, kama wale mwanamwali walivyoenda kule kuenda dukani kuchukua mafuta kwa ajili ya taa zao, wakakuta imechelewa, bwana harusi kashaingia na mlango umefungwa. Kwa hiyo tujizuie na sisi tusije tukakuta milango imefungwa tukawa tumechelewa. Amen. Kwa maandiko hayo napenda tupate baraka na neema izijae katika vinywa vyetu, na Mungu aweze kutuokoa Na akisema hivyo tuseme amen. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Na mimi ni Manjose Tembo na letea hiki kipindi cha kusoma Biblia kila siku. Mungu aweke neema katika mioyo yetu, ajaze neema katika mioyo yetu tuweze kuishinda hii dhambi. Niseme kwa kuaga, bye bye, tukutane kipindi kijacho. Amen.